Umejiandaa ili kwamba uweze kusikia nini Mungu atazungumza kwa siku ya leo. Tuna fundisho ambalo tutakwenda kuliona kwa siku ya leo, ni kama part B au ni sehemu ya pili ya yale mafundisho ambayo tumefundisha Jumapili iliyoisha. Tulikuwa hapa Sunday iliyoisha, tuliona neno ambalo nasema ni yupi aliyetenda dhambi. Hiyo ilikuwa ni part 1. Leo tuzungumze part 2 ya hayo hayo maneno yanasema ni yupi aliyetenda dhambi. Lakini tutagusia neno linasema maisha ya Ukristo ni mahali tunaishi katika hii part 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya Ukristo ni mahali tunaishi. Yaani kwenye unakaa, kwenye unatembea, nafasi yoyote kwenye utajikuta huko, hayo ni maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo hauwezi kuyaacha sehemu eti unaenda mahali kwamba usiende nayo. Yaani kwenye unaenda ni maisha ya Ukristo yanakufuata pale pale. Yoyote ambayo utakayoyafanya, kila kitu ambacho utakifanya, kiwe kizuri kiwe kibaya, kitamaanisha wewe ni Mkristo au si. Haleluya.
Amen.
Tusome pale pale kwenye tumesoma kwa wale ambao hawakuwa hapa last Sunday. Ni Yohana mlango wa 9 verse ya kwanza hadi verse ya 3, kisha tutaruka 8 na tunaenda 12. 8 na 12. Yohana mlango wa 9 verse ya kwanza hadi 3 tulisoma hivi, au Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Haleluya.
Amen.
Tunasoma turuke za vesi ya 8 hadi vesi ya 12. Vesi ya 8 inasema hivi: basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye, yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Haleluya.
Amen.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. 12 nasema, wakamwambia, yuko wapi? Akasema, mimi sijui. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisema tuzungumze ni yupi aliyetenda dhambi, lakini tugusie maisha ya Ukristo ni mahali tunaishi. Yesu wakati alikuwa akitembea, Biblia inasema alimkuta huyu kijana kipofu kwenye njia, kama ilivyokuwa desturi yake, aliletwa kila wakati kwenye njia ili kwamba aombe msaada fulani. Wakati Yesu anafika pale, Petro akawa na neno la kuzungumza. Wakati Petro aliona, akauliza Yesu, ni nani alifanya dhambi kati ya huyu kijana au wazazi wake? Niko sasa nikupatie picha yale ambayo tuliongea last Sunday. Yesu akajibu, huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake hawakufanya dhambi, lakini vimefanyika hivi ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Amen.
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 Ambavyo vinafanyika katika ulimwengu ambao sisi wanadamu hatuwezi kuvitafsiria, hatuwezi kuelewa ni kwa nini hivi vitu vinafika. Petro aliwazia kwamba labda huyu kijana wazazi wake labda walimlaani, au vilikuwa vitu vingine, au alipata ajali, au vilimwendea vibaya huyu kijana hata akawa hivi kipofu. Lakini imefanyika vile ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama unatizama, kama huyu kijana asingelikuwa hivi, sasa Yesu asingelikuja kwa huyu kijana kufanya muujiza. Mafarisayo hawangeliamini kwamba Yesu anafanya miujiza kama huyu kipofu asingelionekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikwenda kumponyesha huyu kipofu kwa sababu ilikuwa ni kwa utukufu wa huyu Mungu.
Amen.
Kipofu ni mtu ambaye haoni. Kipofu ni mtu ambaye anakuwa na tatizo la kuona. Kipofu ni mtu ambaye anategemea watu wengine. Kipofu ni mtu ambaye anakuwa na tatizo la kuona, haoni, maisha yake yako giza. Na Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo kwamba mwili wako utaonekana una giza kama macho yako hayaoni. Yaani macho ndiyo yanaleta mwangaza katika mwili wa mtu. Yanaonesha, yanakwambia utafanya hivi, hiki usiguse, gusa hiki, hiki ni kibaya, unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Ndio maana tunasema mtu kipofu. Haleluya.
Amen.
Kama uko kipofu, kama macho yako hayaoni, yaani mwili wako wote utakuwa katika giza kwa sababu hauoni, uko kipofu. Maisha ya Ukristo ni mahali tunaishi. Biblia inaonyesha kwamba huyu kijana maisha yake yalikuwa hayaoni, alikuwa katika tatizo la macho, na Ukristo wake ulikuwa unategemea kwenye alikuwa naishi. Ukiangalia vizuri, majirani wakati walimuona huyu kijana, kwa sababu walikuwa wanamjua kwamba yeye ni kipofu, walikuwa wanamjua vyema. Miaka yote ambayo aliishi, walijua huyu ni kipofu, haoni. Wanamchukua wanambeba kwenye njia ili kwamba aweze kupata msaada. Walijua kwamba haoni. Maisha hiyo kijana alibaki miaka mingi haoni. Majirani walishuhudia wakajua haoni. Sasa wakati sasa anapata kuona, kwa sababu majirani walijua kwamba huyu kijana haoni, maisha yake ilikuwa haoni, ni kipofu. Ndio sasa wakaanza kumuuliza, sasa wewe ulipataje kuona? Tuambie ulipataje kuona? Kwa sababu hivi vitu hatujawahi kuviona. Tangia tuzaliwa hatujawahi kuona mtu wa hivi anaona, kwa sababu kwa kipofu anaona tu. Kwa sababu ulamke tu useme unaona. Hivyo havikuwaki. Amen.
Amen.
Utuambie ulipataje kuona? Kwa sababu tulijua maisha yako ni kipofu. Tueleze vilikuwa namna gani? Ni njia gani ulitumia ili kwamba uweze kupona? Akawaambia mtu mmoja jina lake Yesu alifika hapa, alikuwa na umati wengi sana. Akanionea huruma, akatema chini, akakoroga matope, akaweka kwenye kope za macho yangu, akaniambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Nilipokwenda kule nikarudi ninaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudi ninaona. Sasa wakaanza kumuuliza, hivi vitu haviwezi kuwa. Kusema tu atie matope kwenye macho na baadaye wewe uende kwenye maji birikani Siloamu kule na unanawa na baadaye kuja na no, no, no. Impossible. Haiwezekani. Na kwa sababu wa jirani watu walikuwa wanawaogopa Wayahudi, walikuwa wanaogopa Mafarisayo, wakasema tu, wakamchukua yule kijana wakambeba straight away kwa Mafarisayo. Walipomfikisha kwa Mafarisayo, Mafarisayo nao kwa sababu walijua Yesu Kristo, walichukua Yesu Kristo kama ni yanke hivi. Walichukua Yesu kama ni kijana tu, ni mtu simple, ni mtu ambaye labda iko anapotosha watu, iko anafanya fanya fujo katika mitaa, iko na ubirubiri watu, vitu ambavyo labda wao hawaviamini. Bwana tuhurumie sana. Haleluya.
Amen.
Walipomfikisha kwa Mafarisayo, Mafarisayo wakamuuliza hivi, je, ni wewe Aliyekuwa kipofu? Yule kijana bila ya kuogopa, bila ya kuwa na mashaka, akasema ndiyo, ni mimi. Wakamuuliza, ulipataje kuona? Akasema ndiyo, nitazungumza. Akasema mtu mmoja Yesu alikuja kwenye njia kwenye nilikuwa ninakaa, akatia matope chini, akaweka kwenye macho yangu, nami nikaona. Haleluya!
Amen.
Ah, uliona? Wayahudi wakasema na Mafarisayo, hivi vitu haiwezekani. Huyu mtu ni mwenye dhambi, haiwezekani aweze kufanya ishara kama hii, haiwezekani. Ndipo wakasema hivi, ndiyo, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, lakini nalolijua nilikuwa kipofu na sasa naona. Kama ni mwenye dhambi, shauri yenu ninawaangalia, lakini mimi nilikuwa kipofu lakini naona. Haleluya!
Amen.
Mwambie hivi, majirani wanatujua. Majirani wanatujua. Kila unapoenda sehemu, aidha kwenye kazi yako, aidha kwenye mizunguko yako, aidha uko kwenye ofisi yako, aidha uko kwenye gari, aidha uko sijui kwenye shule, aidha uko sehemu yoyote ile, jua kwamba majirani wanatujua jinsi tulivyo. Sasa maisha ya Ukristo ni sehemu tunayoishi. Kwenye unakaa ndipo kwenye watajua huyu yuko hivi na huyu haiko hivi. Siku utaanza kubadilisha tabia, ndio wataanza jua, huyu siye yule tuliyemjua, kama vile usema kipofu. Si huyu siye kipofu tuliyemuona huyu. Imekuwaje yeye apate kuona? Siye yeye aliyekuwa kiketi kwenye njia. Siku utachange tabia zako ambazo zilizokuwa mbaya, unazileta ziwe tabia nzuri, watu watajua, majirani watajua, serikali itajua, kila mtu atajua kwamba wewe umegeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majirani walimtambua kwamba yeye alikuwa kipofu, na ndio maana walimuuliza maswali mengi, kumuuliza kwamba wewe ndiye uliyekuwa kipofu? Akasema ndiyo, ni mimi niliyekuwa kipofu na sasa naona. Sheria ya Mafarisayo ilikuwa ni kwamba hawakupenda kwamba kipofu aweze kupona. Ndio ilikuwa kazi yao Mafarisayo. Hawakupenda kwamba kipofu aweze kufunguliwa macho, sababu walisema Yesu ni mwenye dhambi, wakasema Yesu haishiki Sabato, wakaenda kusema kwamba ishara hizi haziwezi kufanywa na huyu Yesu Kristo. Ndio vile ilikuwa Mafarisayo. Maana Mafarisayo walipenda kuwafungia watu wengine nje, wao wenyewe hawaingii ndani ya nyumba. Wao wenyewe walipenda kula vitu vya wengine, lakini hawakutaka kwamba wasaidie wale watu. Mafarisayo walipenda kunawa mikono, lakini sasa kumbe uchafu wao uko pale pale. Yesu anasema walikuwa wanafiki, maana walifananishwa na makaburi ambayo ilipangwa chokaa nje, lakini ndani inajaa mifupa na vitu vichafu vya kuoza viko mle ndani. Mafarisayo. Ndio maana Yesu akasema kwamba nimekuja duniani kuleta nuru. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Na mtu atakayekutana na Yesu, nuru itakapomfikia, watu wengine wataona ile nuru. Sema amen.
Amen.
Nuru ikishafika kwako, watu wataona ile nuru. Maana Yesu anasema kwamba nyumba inayojengwa kwenye mlima haiwezi kusitirika, haiwezi kufichama, kwa sababu kila mtu anaona ile nyumba iko kwenye mlima, na hawezi kuweka taa kwenye chini ya meza ili kwamba iangaze nyumba, haiwezekani. Lakini taa unaiweka yulu ya meza ili kwamba iweze kushine na kuangazia watu wote walio katika nyumba. Ndio maana Yesu alileta nuru, akasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Maisha yako ya Ukristo yatategemea na kwenye unakaa. Maana wengine kwenye wanaenda kule, sijui wanasema mchungaji mimi hanioni, Sijui mume wangu haiko hapa, sijui mke wangu amesafiri, sijui. Unafanya mambo mabaya, unafanya dhambi kwa sababu unajua kwamba hapa hawanioni. Unajidanganya bure tupu. Haleluya.
Amen.
Sasa macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha uso wa Bwana. Yona alizani kwamba ataingia ndani ya maji kwamba wasiweze kumwona, lakini jicho la Mungu lilikuwa kule kule katika maji. Usijiwazie kwamba kwenye unaenda kwamba hawakuoni. Ndio, mume wako hawezi kukuona au mke wako hawezi kukuona, lakini kuna yeye anayeona sirini, ambaye anatambua roho na nafsi zetu, ndiye anayekujua, aliyekuumba kwa chochote unachokifanya. Nasema majirani walimjua yule kipofu. Utakapobadilika, kila mtu atajua huyu amebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine watu wanafurahia maanguko ya watu wengine. Hili jambo napenda kulisema kila siku. Majirani na Mafarisayo hawakukubali kwamba huyu kijana wai aliweza kupona. Wao walikuwa wanasema hivi, hawawezi kukuponesha siku ya Sabato au Sunday, hawawezi kukuponesha. Ndio maana Yesu siku moja anaingia katika sinagogi, anakutanisha mama mmoja anapooza mkono. Sasa wakati alimkutanisha huyo ndugu akamponyesha, Mafarisayo na watu wengine wakainukia ghasia kwa ajili ya Yesu Kristo na ule mama. Kwa nini Yesu alikuponesha siku ya Sabato? Lakini Yesu akawaambia, je, sasa kama mwanakondoo wako akidumbukia katika shimo siku ya Sabato, utamwacha kule? Au sijui mtoto yako sijui amekwama nafasi fulani, sijui ameenda toilet, sasa vitu fulani mlango kambana vile ni siku ya Sabato, je, utamwacha mtoto wako angamie pale? Wakawa che, hawakusema chochote. Ndio maana Mafarisayo hawakupenda furaha ya watu wengine, hawakupenda kwamba huyu kijana angeweza kupona. Walipenda kwamba kijana abaki katika maisha mabaya tu, abaki katika upofu, asiweze kuona, asiweze kujitambua. Na ni hivi katika dunia tunaishi, watu wako wa namna vile. Ni Mafarisayo, ni majirani ambao wanafanya mambo mabaya kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wanaangalia macho yao yako, kwa nini yeye? Kwa nini vimekuwa hivi? Kwa nini Yesu amepona? Kwa nini amefanikiwa hivi? Juu ya nini sasa yeye amezaa? Au juu ya nini ameolewa? Juu ya nini ameoa? Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Watu wanajiuliza maswali mengi, juu ya nini? Juu ya nini? Ndio maana nakutanisha watu wengi wanakuwa na roho zingine zimekuwa tofauti. Anaanza kufikiri mambo mabaya kwa mtu mwingine, anaanza kufikiri vitu vibaya ambavyo labda hawezi kuvikubali yeye wamfanyie yeye mwenyewe. Yesu anasema chenye hautaki wakufanyie usiweze kumfanyia mtu mwingine. Biblia inasema vile. Wengi wanasema kwa nini maisha ya huyu mtu yako mazuri? Kwa nini wewe unavaa vizuri? Kwa nini wewe unakula vizuri? Kwa nini wewe hauna matatizo? Kwa nini wewe haugonjwa kigonjwa? Tunakuona tu uko strong, uko better kila siku. Kwa nini wewe haukuwa kisa wengine? Watu watasema maneno kama yale, lakini kwa sababu Yesu alikuja akakukutana pale sehemu ulipo, akakuponya, akaleta nuru ndani yako, ile nuru ikaanza kuwaka, na ndiyo maana watu wataendelea kuwaza na kusema maswali mengi juu yako.
Amen.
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 Lakini pamoja na lile, chunguza kwenye unakaa. Je, kwenye ninaishi, Ukristo wangu unasema nini kwa watu? Watu wanasema nini kwa Ukristo wangu? Kwa maana wewe mwenyewe labda unajijua ndio, lakini pamoja na kujijua, watu wengine nao wana fursa, wana sehemu ya kucomment juu yako. Kwa sababu Watakapokujua kwamba wewe unavaa manguo ya kujisitiri, wanajua huyu mama sio huyu baba anakuwa anavaa style zake ni hizi. Watakapoona unaanza vaa style zingine za ile mipasuo ya huku, watasema huyu mama ni wakati gani alianza kuvaa mipasuo ya huku? Amen.
Amen.
Watakapoona kwamba wewe haucheleweki kanisa, kila siku unaenda kanisa, watasema why huyu mama haendaki tena kanisani? Majirani wanatuona jinsi tunavyoingia na jinsi tunavyotoka. Na ni hao hao watakuchukua wanakubeba kwa Mafarisayo. Ni hao hao watakuchukua wanakuletea makesi ambayo labda zitakuwa na kukuangamiza. Hao hao. Lakini chenye utatakiwa kufanya ni wazi uweze kujiendekeza katika mstari wa Mungu. Chenye utafanya umtii Mungu, sikia nini Mungu anasema na wewe, ni kwamba maisha yako yaweze kuwa mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itawakera ndio, itawakera au roho zao zitakuwa mbaya sana watakapoona unageuka, una change. Ulikuwa mwenye dhambi, unamuendea Yesu. Wale marafiki zao ambao ulitania nao kwenye dhambi, watakapoona ingia kwenye mambo ya Yesu, ndiyo itawakera sana, itawakera. Watasikia mambo mengi sana, wataanza kuzungumza mambo. Acha wazungumze kwa sababu wewe umemjua Yesu Kristo. Acha waseme maneno mengi juu yako, kama utakuwa hauna hatia, kama utakuwa hauna kosa lolote kwa Mungu, acha waseme, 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 kuche na kupambazuke, acha waseme, lakini wewe mjue yule ambaye umemwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa leo watu hawaaminiani, sema hivyo. Hawaamini kweli watu kwa leo. Utamwona mtu lakini haamini kweli, anapenda tu uongo. Kama unamdanganya hapo ndipo atasema hapa ni sawa, lakini ukimwambia kweli hapo utakuwa mwingine story. Kipofu akawaambia, nilikuwa na keti tu kwenye njia, mtu mmoja akakuja akaweka matope kwenye macho yangu akaniambia nenda kanawe, nikaona, full stop. Sasa nyinyi mnaniuliza maswali mengi, sasa mnataka niwaambie nini? Amen.
Amen.
Mnataka yani ni change sentence namna gani? Niseme nini tena? Nimekwisha kuwaambia mwanzo mpaka mwisho. Hili neno moja ndio lile lile, hilo lile swali ndio lenye mko mnaniuliza. Hii nimekwisha kuwaambia. Sema ndio, yeye ni mwenye dhambi. Okay, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, msiniambie hayo ya maneno yake. Haleluya.
Amen.
Maana katika watu kuna watu wengine wanapenda wachimbe ndani, wanapenda waulizie ndani, wajue maisha ya watu wengine, wajue nini kitatoka katika midomo yako. Na hicho hicho wachukulie kwa walisema, akaje takuwa kuna alisemaka hivi na hivi. Haukujua alikuwa kwa fulani akaanza kusema hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio vile watu wanataka wasikie chenye utasema. Hata kama utasema vizuri, watazingishia tu maneno mengi. Yaani watapamba mangine maneno, wataongezea kusema alisemaka na hivi. Kama alisema hivi, nini hivi na hivi na hivi. Ndio hivyo watu wengi. Lakini kipofu akamwambia ndio, kama ni mwenye dhambi, mimi sijui, full stop. Msiniambie mambo mengine. Na wewe katika Ukristo wako utakapofikiwa na maneno kama haya, watu watakapokujia waanze kukuchimbula chimbula kwa maneno, wasikie nini utasema katika midomo yako. Waambie hivi, nimemwamini Yesu Kristo, sina mengine ya kusema, niangalie hivi. Amen.
Amen.
Lakini utaanza kusema lakini ndio nilionaka niliendeka hivi ndio, lakini anaweza kufanya ndio iko, lakini fulani iko hivi iko hivi. Unaanza kuanza mwenzenu kumakucha mpaka kukichwa, sio mzuri. Kama kunakuwa shida, Ambia mwenzenu viko hivi, viko hivi. Tuwe watu kama vile Yesu amesema katika kitabu cha Yohana, anasema kwamba tuwe tunasafishana miguu. Kama unaona mwenzenu yuko na kosa, usio wa kwanza kwenda unamsema nje. Tusafishiane miguu, tuonyane, tusaidiane, lakini tusiwe watu wa kwenda tunatangaza watu wengine. Bwana Yesu atuombe sana. Haleluya. Nasema kwa leo watu hawaaminiani, hawaaminiani. Hawapendi kukosolewa watu, hawapendi wawaonye kwa leo. Ukimwambia mtu kosa lake, yaani pale unakuwa sasa vile umechukua sijui siafu na kwenye kichwa chake, hey, Mungu akwambia. Watu kwa leo hawapendi kuonyeka, hawapendi kukosolewa, hawapendi wawaambie hii ndio njia nzuri ya kwenda mbinguni, unaweza kufuata hii itakufikisha salama. Hawapendi, wanapenda wafanye chenye kinakuja ndani yao na ndicho kitu watafanya. Vita vinaanza, kimwambia mambo yake kwa kumwonya, anaanza vita. Watu hawapendi dose. Kama mgonjwa anajisikia yuko mgonjwa, kichwa kiko kinauma, au anajisikia sijui tumbo mnauma sana. Sasa anaenda kwa mganga, mganga anamwambia ndio, nimeona ugonjwa wako, inabidi udungwe sindano. Hiyo ndio ugonjwa wako. Nimeona dawa yenye kudungwa sindano. Sema yeah, sindano. Sindano inanumaga sana. Unaanza kukamata picha ile sindano, unasema kisi wanadunga mtoto sindano, anaanza kulia sana. Sema na mimi sindano never, sitaki nidungwe sindano. Ndio hali ya watu kwa leo. Watu hawapendi kunywa dose. Watu hawapendi yani wapewe dawa ambayo itawasaidia katika maisha yao. Watu wanapenda tu ukizi bedai ule tu siro, ile dawa ya utamu tamu, hii strawberry, ya orange ndio yenye nataka tunipatie na mganga nitaweza kupona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi hawapendi doze, dawa kamili. Wanamwambia ugonjwa wako utakunywa hii dawa kwa sababu nimeona mguu wako una kansa. Lakini sasa dawa ni hii na hii na hii. Anasema panyee mfuke, sitafanya ile mfuke. Sitaenda kule. Nataka kuniua. Mwache kama nitakufa nikufe. Utakufa kwa sababu haupendi dawa. Ndio hali ya watu wa leo, hawapendi kunywa dawa iliyo kamili. Ni mfano ya Mafarisayo. Maana Mafarisayo walijiona kwamba ni walimu wa dini sana. Ni walimu wa dini, lakini walikuwa wapagani wenye kuenea 100%. Mafarisayo walikuwa wanadanganya wengine, lakini yale yale wanaambia watu wasifanye, na ni hayo hayo wanaenda kufanya. Amen.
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 Anakuambia usikunywe pombe, lakini pale nje anaanza kunywa pombe. Mwambie jua nakunywa pombe, usiniangalie mimi, nakunywa tu ni kwa sababu nisikia chest yao, nisikia kiu nikunywe tu. Kama vile nimeona madokta wengine hapa, waganga wengine hapa, anasema usivute sigareti. Lakini sasa utaona pale nje baada ya kuhudumia hapa, anaenda nje kwenye smoking area, anaanza kusmoke kule. Mwambie wao umeniambia nisivute tobacco, na wewe unaanza kuvuta tobacco. Nitakwambia mambo mengi mengi. Mimi afya yangu, si mwili wangu na wako ni tofauti tofauti. Haleluya. Sema Mafarisayo waliwaambia watu wasifanye haya, lakini ni hayo hayo nao walikwenda kuyafanya, kwa sababu walikuwa wanafiki, hawakuwa wanatembelea maneno ya Mungu. Sema hivi, wengine wanafanya kazi ya Mungu lakini hawamtumikii Mungu. Maisha ya Ukristo ni nafasi kwenye tunaishi. So unaona hivi tunakaa hapa kwa humu kanisani. Maisha yetu ya Ukristo iko hapa kwenye tuko. Hapa. So kenye kitatokea hapa, yes, kama parapanda inalia bu. Je, utaenda au utabakia? Hayo ndio maisha yako. Unajua vile uko na waza kwa sasa hivi.
Unajua ulifanya nini na ulijua haukufanya nini. Hayo ndiyo maisha ya Ukristo hayo. Nasema hivi kwamba unafanya kazi ya Mungu lakini haumtumikii Mungu. Mafarisayo walikuwa wanafanya kazi ya Mungu lakini hawakuwa wanamtumikia Mungu. Walikuwa wanahubiri maneno ya Mungu lakini hawakuwa wanahubiri Yesu Kristo. Haleluya. Neno hilo umeelewa? Sijui kama umeelewa. Unaweza kufanya kazi ya Mungu lakini usimtumikie Mungu. Angalia ni wapagani wangapi, angalia ni wangapi ambao hawamjui Mungu, ambao wanatoa misaada na wanaendelesha kazi. Mtu mmoja anaweza kujitoa, sio mpagani, sio hamjui Mungu, anasema mimi nitawauzia ngoma kanisani, au mimi nitawajengea kanisa, au mimi nitanunua mixer, au mimi nitafanya hiki na nitafanya miradi kanisani. Huyo hamjui Mungu. Na hizo pesa zinaweza kufanya kazi ya Mungu inaendelea, lakini hamtumikii Mungu. Haleluya. Kumtumikia Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu, kufuata instructions za Mungu. Maana parapande kilia unaenda. Ndio hivyo. Ndio maana Mafarisayo walijikuta wako vile, lakini vitu vilienda haviko salama. Wengine wanafanya jinsi wanavyotaka, vitu kama vile. Acha nikupe mfano huu. Kulikuwa mchungaji mmoja. Huyu mchungaji katika kanisa lake alibaki miaka mingi sana na Wakristo. Lakini sasa akajifunza, akaona taratibu, akaona jinsi Wakristo walivyo. Akasema, je, hao Wakristo kweli jinsi tunavyoishi, jinsi ninavyowafundisha, jinsi ninavyowahubiria, je, kweli wana nia ya kwenda mbinguni? Parapande kilia leo, je, wataenda au hawataenda? Je, nahubiri watu ambao wanaamini au hawaamini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja huyu mchungaji akaenda kwenye kituo cha polisi, akaambia mkuu wa polisi, nina deni fulani. Akamwambia hivi, nataka kwa Sunday moja ukuje kwenye kanisa langu na wengine wa jeshi, mulete zile masilaha zenu, muweke zile masasi zile za maplastiki, hapana zile za kupiga mtu unakufa, hapana hizo, zile za plastiki. Muje kanisani na kisha kuja kanisani mfanye hii test. Mufike pale mnasema tangia leo tunawapiga nyewe wote masasi na mnakufa leo leo mnaenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Huyo mchungaji akaenda kwenye kituo cha polisi kwenda kuambia wale wanajeshi kule. Utawaambia yeyote ambaye anataka kwenda mbinguni, kwa sababu ni miaka mingi mnasema Yesu kuje, tunaamini utaenda mbinguni. Ndio, huu ndio muda sasa wa kwenda mbinguni. Sasa huyu muje kanisani muanze kupiga masasi na kusema mwenyewe anataka kwenda sasa mbinguni aje sasa. Mwenyewe anaamini Yesu Kristo aje tumpige, na mwenyewe hataki aende nje, aende nje. Wakafanya vile. Wakati walipofika kanisani, kwa sababu mchungaji yeye alikuwa alishajua ile, kwa sababu ndio alipanga ile deal. Kwa anataka ajue Wakristo ambao anakuwa nao kanisani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema Ukristo ni mahali kwenye unakaa. Watakujua kama uko Mkristo au kama uko Mkristo. Wakati walifika kanisani wakapiga ile masasi pa pa pa. Wakati watu walianza, kwa sababu walikuwa wameishi katika vitu vya kushtuka shtuka, wakaanza kushtuka, sema stop, usiogope na usikimbie. Tunasema hivi, mwenyewe anataka kwenda mbinguni tumpige masasi sasa hivi, na mwenyewe hataki, kama Yesu ni Bwana Mwokozi wake, ale aende nje. Mwele kanisa mlibaki Wakristo wanne na shemasi mmoja na yule mchungaji. Haleluya. Kwa watu walikuwa mamia, 200, 300, wabakia Wakristo wanne na shemasi mmoja, ni kama vile Wakristo watano na ule mchungaji ndio walibakia kanisani.
Amen.
Wengine sijaoa, nije fahamu, sijui nina biashara yangu nikufe leo, abiende. Sijui na projet fulani, sijajenga nyumba, sijafanya nini, sijajengea baba nyumba, sijafanya. Watu wakakimbia. Kumbe kuwa ni mtihani tu walikuwa wanaufanya. Na baadaye wakati walipokuja kujua vile, ndio wengine walikuja sasa kutubu na kuanza kutengeneza maisha. Kumbe ndio hivyo maisha ya Ukristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, maisha ya Ukristo Ni nafasi kwenye tunaishi. Ni yupi aliyetenda dhambi? Mafarisayo walijua kwamba Yesu ametenda dhambi. Petro alijua kwamba huyu kijana ametenda dhambi. Acha nikuambie mwana wa Mungu, haujatenda dhambi hata kama unafikia kipindi kigumu, hata kama magonjwa yanakuandama, hata kama unakosa kazi, kazi inachelewa, hata kama shida zinakuijia kila wakati, haujatenda dhambi. Amen. Usiogope mtoto wa Mungu, haujatenda dhambi. Lakini kuna vitu ambavyo vinamfikia mtu ili kwamba aweze kwenda katika step nyingine. Kuna vitu kinaweza kukufikia ili kwamba uweze kupokea mema pale mbele, lakini haujijui. Mafanikio yako, haujatenda dhambi. Nakwambia hivi, Yesu leo aje katika maisha yako. Yesu akupitie kwenye unakaa. Yesu akupitie kwenye shida yako, alete nuru katika maisha yako ili kwamba uweze kuona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kipofu alikwenda kuona kwa sababu Yesu alimfikia na akaweza kupata uponyaji. Nakwambia leo shida ambayo uko nayo, Yesu anapokufikia itakwenda kuisha, maana haujatenda dhambi. Hakuna problema unafanya, hakuna. Je, mama yako alifanya dhambi? Je, wewe umefanya dhambi? Hauna. Hakuna. Kuna vitu ambavyo vinafika mpaka kwa wakati, mpaka kitu kifike kwa muda, ndio sasa useme kumbe hivi vilikuya ni kwa sababu nipate hiki, kumbe hiki kilifanyika hivi kwamba hivi vile. Hawezi kupata raha au hawezi kupata vizuri kama haujapitia kipimo fulani. Amen.
Amen.
Hauwezi pata vizuri kama haujamaliza kipimo, kama haujamaliza test ambayo kuwemo, hauwezi kupata vizuri. Na usijiheme kwamba wewe umeisha. Ungali na muda mzuri. Mungu yuko hapa. Mungu ana uwezo wa kutengeneza maisha yako, maana Mungu yuko na kuandalia mambo mazuri. Mungu yuko anatengeneza vitu vizuri katika maisha yako pale mbele, maana anapokufikia maisha yako itakwenda kubadilika. Haujatenda dhambi, maana muda wa Mungu bado haujafika. Haleluya.
Amen.
Tumalize na neno hili. Niseme hivi kwa mwisho, ogopa Mungu kuliko watu. Ogopa Mungu. Usiogope Mafarisayo, usiogope majirani, lakini ogopa Mungu. Seme kama ni mwenye dhambi, sijui, lakini najua ameniokoa na amenibadilisha maisha yangu na akaleta nuru katika maisha yangu na ninaona. Usiogope watu, lakini ogopa yule ambaye amekuumba, maana yeye ndiye anajua maisha yako. Lakini ukianza kuogopa watu, hapo ndio vitu vitaanza kuwa vigumu na utaanza kuona mambo yanaenda vibaya tena vibaya sana. Mkristo sio media. Mkristo sio media. Unafika fasi fulani unaanza kusema sema, hey, wajua kwamba huyu ndio unasema, wajua kama huyu ndio unasema. Hapana, Mkristo sio media. Mkristo ni Mkristo ambaye anaenda mbinguni. Shuhuda zako vyenye utazungumza vionekane viko vinabariki watu wengine, lakini sio kwanza unasema maneno matatu maneno manne, watu wengine wanakamata kule, ni fulani alisema, ni mtu fulani alisema. Wewe sio media, sio radio ya kutangaza matangazo, sio radio ya kutangaza mambo ya nyumbani mwako, sio mambo ya mume wako, mambo ya mke wako, mambo ya watoto wako, ni mambo ya mtu mwingine, mambo ya Mkristo mwenzako. Wewe sio media, lakini angalia umekutana na Yesu wapi akakuponyesha. Maana wengine wanatamani wasikie chenye kitatoka katika kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usiogope, bado Yesu angali anapita kwako ili kwamba aweze kuponya maisha yako. Tusimame tuombe Mungu, tusimame. Simame tushukuru Mungu kwa mwisho. Shukuru tuombe Mungu kwa mwisho. Sema tu sijui kwa sababu ni hivyo. Usiseme mengi, lakini Yesu anakupenda na Yesu anakujua. Yesu yuko mahali hapa, anatamani awe katika maisha yako, aweze kutengeneza roho yako, aweze kuifanya kuwa upya na nuru iweze kufika katika Watu wengi wanafanya wengine wasiweze kuendelea. Watu wengine ni mafarisayo, ni majirani ambao wana roho mbaya, ambao wanatamani kwamba wewe uweze kubakia nyuma, usiweze kuendelea mbele. Lakini nakutabiria mwana wa Mungu kwa siku ya leo, haujachelewa. Yesu yuko mahali hapa, analeta nuru katika maisha yako. Haujatenda dhambi, haujafanya makosa, lakini chunga muda wa Mungu, maana Mungu yuko mahali hapa. Nataka nikubariki. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa siku ya leo. Nashukuru kwa uzima na kwa neema yako. Umeleta nuru katika ulimwengu. Ulisema na kipofu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wanaotembea mchana hawajikwai, bali wanaotembea usiku baada ya giza wanakwenda kukwaa, wanakwenda kuumia, wanakwenda kuanguka, maana macho yao hayaoni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nakuomba kwa wakati huu, linda huyu baba, huyu mama, linda kanisa lako Yehova, maana tunaishi nyakati za mwisho. Tunatamani nuru yako Yehova iweze kuiangazia kanisa lako katika jina la Yesu aliye hai. Utusaidie Mungu, ili maisha yetu yawe maisha mazuri, maana Ukristo wetu ni nafasi kwenye tunakaa, nafasi kwenye tunaishi, na watu wanatuangalia ni matendo yetu, waone matendo yetu yanafanya namna gani. Kwa sababu ulisema mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema, lakini kwa uweza wa jina la Yesu Kristo utulinde na utufahamishe yaliyo mema na tuendelee katika mapenzi yako. Nakushukuru kwa neno lako, kubali ambaye amelisikia, umbariki na mwezeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So tuseme amen. Amen.